Afrika, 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 tutapona. Afrika, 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 tutashinda.
Nimewahi ona na nilitake advantage nikachota vizuri. Ningependa kuambia watengeneze hizi ma leakages ndio watu wapate maji ama wa connect kwa manyumba za watu.
Time nilikutana na maji ikileak kwa barabara, nilitafuta ile kitu plastic tube, nikakata, alafu nikajaribu kufunga hiyo pipe. Niliambia watu nearby watafute mtu wa kutengeneza hiyo pipe juu nimeacha nishaifunga.
Hakuna kitu tungefanya juu it was drought time, so watu tu walikuwa wanachota maji. Sasa hakuna kitu tungefanya.
Time hiyo nilipoona ikileak, nikatafuta ile binder, nikafunga, nikatafuta mtu wa plumbing, ndio nikamuita, nikawaalert, nikawaambia kuna pahali maji ina leak kwa barabara, lakini nimefunga na binder.
Bila shaka kitambulisho hicho kinaashiria kuwa kipindi Africa Challenge kiko hewani, kipindi cha Trans World Radio Kenya ambacho hupeperushwa moja kwa moja kupitia Sifa FM kila Jumatano kama leo. Thuluthi tatu ya ardhi nchini Singapore inatumiwa kukusanya maji ya mvua yanayosambazwa katika hifadhi 17. Hilo linazuia mafuriko na kuifanya nchi hiyo kujitosheleza kwa kuyadhibiti maji. Nchini Rwanda, asilimia 57 ya wananchi wanapata maji safi, wakilenga kuongeza asilimia hadi 90 ya ardhi kukusanya maji, wakiendelea kuwekeza kwa kuvuna maji. Nayo asilimia 74 ya kaya au nyumba nchini Uganda wamejikita katika kuvuna maji ya mvua kutoka kwa nyumba zao, mikakati zaidi ikiendelea kuwekwa. Na ruwaza ya Kenya ya mwaka 2030 inalenga kuongeza asilimia au usalama wa maji kupitia mradi mikuu ya kuvuna na kukusanya maji kwa hifadhi mbali mbali.
Bila shaka, lakini je, suala la uhaba wa maji barani Afrika ni suala la uongozi duni au balaa asili? Na je, kuna usalama wa maji kwa kuvuna maji ya mvua? Tunatazamia suala hili kuanzia sasa tukisema hashtag tuvune tudhibiti maji.
Tuvune tudhibiti maji. Hii ni AC Challenge au Africa Challenge. Naitwa Lina Mwamachi.
Na mimi ni Emmanuel Mwakori, hiki kipindi kikiwa ni cha Trans World Radio. Tuunge na sisi katika mitandao yetu ya kijamii @SifaFMKenya pale LinkedIn, @SifaFMKenya. Tuko live pale katika YouTube, una search @SifaFMKenya, pale Instagram @SifaFMKenya, TikTok @SifaFMKenya, na kwa mitandao yetu ya X @SifaFMKenya. Ni wakati wako, ni fursa yako penzi msikilizaji wa kwetu mahali kokote unakotegea, ikiwa ni Mandera, ikiwa ni Garissa, ikiwa ni maeneo ya Kakuma, ikiwa ni maeneo yale ya Lamu, ikiwa ni Taita Taveta, ikiwa ni Kajiado, ikiwa ni Makueni, ikiwa ni Nairobi, ama pembe zote hapa nchini Kenya, unatupata na ulimwengu mzima kwa ujumla.
Na ulimwengu mzima. Bila shaka.
Unatupata vizuri kwa njia iliyo safi tena zaidi. Tunataka kujua unapata Africa Challenge kwa njia ya namna gani?
Ukiwa wapi? Naam.
Nambari ikiwa ni 0113770266.
Hello Africa Challenge.
Hello African Challenge.
Karibu sana.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele, amina.
Hapa Sagala tunapata loud and clear.
Ndio.
Nawapongeza kwa kazi njema, Mungu awalinde na wabariki.
Asante.
Asante sana.
All right.
Shukrani sana Trevor Mumudu kutoka maeneo ya Sagala kule Taita Taveta County. Wewe unatupata ukiwa maeneo gani? Nambari zetu ni zile zile. Kabla tuendelee jamani, tujue wewe unatupata kwa njia iliyo namna gani. Ujumbe mfupi pia unaweza tuma, tutakuwa tunakupata kwa 0113719439.
0113770266. Kuna simu hapa. Hello Africa Challenge.
Hello Africa Challenge.
Yes, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe Lina.
Amen.
Mwakori.
Yes.
Nini Rerida amekuwa mchungaji.
Kabisa.
Asante, barikiwa.
Hai.
Shukrani.
Asante sana, anaitwa Pascal Wajora.
Kutoka Jera. Bila shaka. Nambari ya ujumbe mfupi ni 0113719439 na vile vile unaweza kuja kwenye simu na WhatsApp kwa 0113770266.
Na jamani, hii leo hatuko peke yetu hapa studioni, tunaye mgeni anaitwa Valerie Nyang. Jamani, jina hilo Nyang, ni mwanaharakati wa mazingira, maji na kilimo mseto ama agroforestry.
Nya.
Karibu sana Valerie, jamani, ujitambulishe, uambie watu. Naweza kuwa nimewambia jina, labda nimelitamka vibaya.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Valerie Nyang.
Yes,
Hivyo nilivyosema iko correct kabisa.
iko correct. Haya, asante sana Valerie, tutakuwa tunaongea naye kwa muda usiokuwa mrefu, tutakuwa tunajiunga naye atuambie, atueleze mambo mawili matatu.
Bila shaka tukiwa tunazamia swala zima la maji na tunasema hashtag tuvune tudhibiti maji.
Tuvune tudhibiti maji.
Wacha sasa tupate makala ya kwanza kabisa kutoka Ato au Sifa Ato Kakuma yaliyoandaliwa na Joshua Juma na kutiwa sauti na Denninson Muhando.
Asubuhi inapochomoza katika mji wa Kakuma, jua kali huanza kuunguza ardhi kabla hata siku haijaanza rasmi. Ndani ya nyumba nyingi katika mji wa Kakuma, ndoo tupu hupangwa kimya kimya zikisubiri kile ambacho huenda hakitafika: maji. Watoto huamka bila uhakika wa kuoga, mama akihesabu kila tone lilobaki kwa ajili ya kupika au kunywa. Lakini kinachoumiza zaidi si ukame pekee, ni ukweli kwamba licha ya wakazi hawakulipa bili za maji kila mwezi, mabomba ya maji hubaki kavu kana kwamba halijawahi kupitisha maji. Hii ndiyo simulizi nzito katika mji wa Kakuma katika kaunti ya Turkana, ambapo maji hayapotei tu ardhini, bali hupotea ndani ya mifumo kabla hayajawafikia wanaohitaji zaidi. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi nusu ya maji yaliyotibiwa hupotea barabarani na kuacha wananchi wakibeba mzigo wa gharama mara mbili, kulipia huduma ambayo hawapati na tena kununua maji kwa bei ya juu ili kuendelea kuishi. Ni hadithi ya mateso kimya kimya, ambapo kila tone lina thamani lakini halipatikani kwa urahisi. Karibu katika makala ya Africa Challenge. Mimi ni Denilson Muhando. Asubuhi na mapema safari yetu inatuelekeza moja kwa moja hadi kwenye boma la Rachel, ambaye sio jina lake halisi pamoja na sauti yake, kutokana na hofu ya matapeli wanaosababisha uhaba wa maji katika mji wa Kakuma. Ndani ya nyumba yake ndoo chache zilizobaki ndizo tegemeo la siku nzima kupika, kunywa na hata usafi. Rachel ambaye licha ya kulipia bili ya maji kila mwezi, anasema hapati bidhaa hiyo muhimu.
Mimi ni mkaaji wa Kakuma, nikianzia upande ya maji, sipati maji. Nyinyi watu wa Kakuma wenye wanashirika na maji, kweli tutapataje maji na tunalipa maji? Tumshughulikie story ya maji ndio tupate maji pia. Sasa nitapataje maji kama maji sasa una kufunguliwa maji na unahitaji kulipa hiyo pesa. Sasa utalipaje maji na hujapewa maji? Si kweli washughulikie story ya maji ndio tupate maji.
Mama huyu anaeleza jinsi wanavyokumbana na mzigo wa gharama ya juu kununua maji, akisema kuwa anatumia shilingi 200 kila siku, ikiwa ni shilingi 6,000 kwa mwezi mmoja, ikilinganishwa na shilingi 1,200 ambaye angetakiwa kulipa kwa mwezi mzima ili kupata maji.
Kama saa kwa mwezi, utaweza chukua kwa mwezi kwa siku unanunua maji 200 kwa siku. Maji kwa hiyo mwezi yote unahitaji kula, unahitaji mavazi ya watoto, utakuwa unashughulikia kununua maji na uko na mfereji kwa boma. Kwa mwezi ni 6,000 hivi, around 6,000. Mwito ni kutufanya watu wafanye kazi yao vizuri ya maji, ishughulikie story ya maji.
Mahojiano yetu ya pili yanatuelekeza moja kwa moja kwa familia ya Charles Ampton katika kijiji cha Toukayeni katika mji wa Kakuma, ambaye vilevile ni mwathiriwa wa ukosefu wa maji licha ya kujikakamua kulipa ada za maji kila mwezi. Hadithi yake inafanana na yake Rachel, ambaye anatueleza kwa masikitiko jinsi anavyotumia shilingi 6,000 kwa mwezi mmoja kununua maji kutoka kwa wazegazega, yani wauzaji wa maji mjini Kakuma, ili kupata angalau tone la maji.
Kwa majina mimi naitwa Pastor Charles Amton. Kulingana na issue ya maji, niko na tap ama na mfereji ifuta. Niko na tap ama na mfereji iliifuta, niko naye nyumbani, lakini maji huja Kwa mwezi kama mara tatu, na hata inapokuja inakuja chache, haitosheleshi familia, so inabidi niweze kununua tena maji pale kwa kiosk. Na ninaponunua maji nikicompare ile bill ambayo ninalipa water na ile ninanunua naye cash, napata ya kununua cash iko chache, iko kidogo kuliko ile nalipa pale water. Lakini mostly inakujanga kama 6,000, 7,000, kama ni chini kabisa ni 5,000. Wacha sisi wote tuweze kupata maji kwa usawa na kwa wakati ambao unafaa, maana maji ni uhai.
Baada ya kupata taswira ya familia hizo mbili katika mji wa Kakuma, hapa ndipo tulielewa kwamba tatizo si ukame pekee, bali ni mfumo ambao hauwafikii watu, na safari yetu inatuelekeza moja kwa moja kwa uuzaji wa maji, wale wanaoziba pengo kati ya bomba kavu na mahitaji ya kila siku ya mwananchi. Tukiwa wenye tamaa ya kupata ufahamu, tulimpata profesa ambaye ni mwenyekiti wa uuzaji wa maji katika mji wa Kakuma akiwa tayari kusafirisha maji. Anaeleza jinsi alivyoanza kazi hiyo na sehemu ambapo wanayotoa maji hayo licha ya mabomba kusalia kuwa kavu.
Kwa majina ninaitwa Dr. Stephen Amgele, kwa ile ya jina la Kabu ninaitwa Profesa. Mimi ni msegasega, nilianza hii kazi 2013. Hii ndio ilikuwa asoli yangu ya kwanza hapa hivi Kakuma. Haya maji ya mfereji source yao ni mahali ambapo penye wanaitwa Wata, alafu huko pia chini ya Mogila kuna kioski hapo hivyo, alafu pia huko na upande ya Natiri 1. Sisi huwa tunaongozwa mahali penye maji inapatikana na demand yenye wateja wako nayo. Haja yetu ni kutafuta maji kwa udi na nambari.
Profesa anatufungulia kiwango cha faida anachopata kwa mwezi mzima, akieleza kuwa kwa siku moja huenda akauza maji hadi mitungi 100, mtungi mmoja ikiuzwa kwa shilingi 30, akisisitiza kuwa biashara hiyo inamtengezea faida ya kati ya shilingi 15,000 hadi shilingi 40,000 kwa mwezi mmoja.
Inategemea na demand ya maji ama scarcity ya maji hiyo siku. Ikiwa maji inahitajika kwa wingi sana, unaweza hata jaribu hata jerikani 130 ama 100 hata 40 kwa siku moja, kulingana na approximation yangu ya siku. Wacha tuseme kwamba ile siku ambayo yenye huwa ninachota maji jerikani ya chini, jerikani ya chini labda ni jerikani 40, na hiyo ni 1200. 200 inaenda kwa maji, basi 1000 inabaki kwangu. Kitu kama 500 inaenda nyumbani. Inakisha 500 inaingia kwa akaunti ya baskeli ya kumaintainia nayo. Kama kazi iko chini, nasema kwamba 15,000 kwa hiyo mwezi hiyo, lakini kama kazi iko juu hata 40 na ninaweza ipata.
Lakini licha ya faida anayotengeza mchuuzi huyu mzoefu wa maji katika mji wa Kakuma, profesa anasimulia masaibu na changamoto wanazokumbana nazo.
Unapata mtu amekupigia saa hii simu, amekuambia kwamba uniletee jerikani 50. Sasa unapata sasa ukiwa katika hiyo harakati hiyo ya kung'ang'ana sasa ya kumchotea huyo mtu maji, unapata tena amekupigia tena simu, pole, mimi nimepata mtu wa mtu wa gari. Alafu pia uchumi pia imepanda. Alafu pia tuende tutafute maji ya mbali. Ndio at least wakati mwingine sasa unauza hata jerikani 40 ama 50. Wakati mwingine kenye huwa inasababisha kuna vile ya umeme, hata saa hii vile saa hii hata tunasukumuza hivi. Mtaa wetu hii ya Kakuma hii, umeme hakuna.
Baada ya kupata simulizi kutoka kwa wachuuzi wa maji, tulifululiza moja kwa moja hadi kwenye hoteli ya Mufasa mjini Kakuma, ambapo maji ni hitaji la lazima kwa uendeshaji wa kila siku. Isaya Waswa anaeleza mbinu ambazo anatumia kuhakikisha kuwa licha ya mabomba ya maji kukauka, lazima chakula kipikwe, vyumba visafishwe na malazi yaoshwe.
Sisi kama Mufasa Hotel tumetafuta mbadala ya kutafuta storage tank ambayo tukiweze maji ikikuja hatuwezi chota tu kwa mitungi peke yake, lakini tunajaribu mbinu mbadala kuweka maji kwa hiyo tank ili mradi maji itakapo shida yoyote ya maji ikitokea kazi yetu isisimame.
Vilevile Waswa analalama kuhusu ununuzi wa maji kwa wachuuzi katika mji wa Kakuma, akitoa wito wa kukomboa mji wa Kakuma kutoka kwa janga la maji kukosa kuwafikia wakazi.
Maji yenye tuko nayo hatuwezi sema inatosha. Kwa mfano tunapokosa maji, kuna watu wanauza maji hii town. Tunaweza itisha kama gari kama Yenyewe tumeshindikana, maji hakuna, tunaitisha hiyo gari inakuja na tuwekea maji na sisi tunaendelea na shughuli zetu. Mbinu mbadala, tusikuwe tunategemea stima peke yake, tuweke mbinu ingine yenye watu wanaotegemea maji wasikuwe wanatatizika wakati hakuna stima.
Safari yetu imetuonyesha picha halisi katika mji wa Kakuma ya kwamba maji hayapotei tu ardhini, bali hupotea katika mfumo kabla hayajawafikia wananchi. Kutoka kwa familia zinazolipa ada za maji kila mwezi lakini hazipati, hadi kwa wachuuzi wanaosafiri kilomita nyingi kutafuta maji, pamoja na wafanyabiashara wanaojitahidi kusalia kwenye biashara zao. Kila mmoja anaishi ndani ya mnyororo wa uhaba wa maji. Mji wa Kakuma unaendelea kusubiri sio mvua pekee, bali mfumo unaofanya kazi, mfumo ambao hautaacha maji yapotee njiani, bali utafikisha pale panapohitajika zaidi. Makala haya yameandaliwa na Joshua Juma na kutiwa sauti nami Denilson Muhando.
Tumesikia jinsi maji hupotelea njiani kabla ya kufika majumbani mwetu, huku wachuuzi wa maji wakiwa wanatengeneza kipato kutokana na maji.
Bila shaka, yani sijui tuseme nini kwa sababu ni maji mengi. Nafikiri ni jambo ambalo umeweza kushuhudia wewe binafsi katika mahali ambapo unapotokea wewe kwamba maji utakuta pipe ya maji ama bomba la maji limepasuka, maji yanapotelea pale, wananchi wana take advantage, wanaanza kutumia yale maji bila hata kabla kupiga ripoti kwa wahusika. Sijui Valerie, una lipi la kusema kuhusiana na makala ambayo tumesikia hapo? Karibu sana.
Asante. Kwa hayo makala ambayo tumesikia, nimeona kuna changamoto kubwa haswa kwa hayo maji ambayo watu wameyalipia maji, lakini kufika kwa nyumba, kufika nyumbani ndio imekuwa shida. Kwa mfano pale penye tunatoka nyumbani, unapata kuwa kuna zile pipe za kupitisha maji.
Ndio.
Hizo pipe labda zimepasuka, alafu hiyo leakage ya maji imefanyika. Ile mtu kuchukua hatua apeane ripoti ama labda ajaribu kuirekebisha kidogo, kama kuna mwenzetu alisema yeye akipata maji yamemwagika anarekebisha, anatengeza, alafu anapeana ripoti.
Anatengeza.
Sasa hapo unapata watu wa community wanakuja wanachukua hiyo advantage kwa sababu wanaona kama hayo ni maji ya bure. Wanakuja wanayachota hapo, pia wanaanza kufanyia biashara kwa sababu wanajua haya ni ya bure, si ya kulipia.
Ndio.
Lakini hawajui kuwa wakifanya hivyo yale maji yamemwagika mengi ni hasara kubwa, kwa sababu baadaye yatapungua, na yakipungua baadaye watalipa hiyo gharama watalipa itakuwa kubwa, kwa sababu maji yatakuwa more expensive kwa sababu wastage imekuwa mingi. Yeah.
Labda unafikiri lipo jambo ambalo linaweza kufanywa labda kusuluhisho tu kuweza kuzuia such incidences kutokea ama mambo kama hayo, masuala kama hayo kuonekana katika mabomba ambayo yanapitisha maji kutoka kwenye source kupeleka majumbani?
Kwa hilo chenye watu wanaweza fanya according to me ni kitu cha muhimu kwanza, mtu akiona maji kwa hiyo pipe imepasuka, wapeane ripoti alafu irekebishwe kabla hayo maji hayajaenda sana. Alafu kama ni hizo pipe kama zimeharibika, labda zimezeeka mpaka zapasuka zenyewe ama zimeharibika bila kutengenezwa, pia wale wahusika wajulishwe, ama pia watengeneze ile committee kwa community ambayo itasaidia kuangalia hayo maji, kusurvey hizo pipes za maji kama ziko sawa, kama kuna ambayo imezeeka kama imeharibika irekebishwe mapema kabla hayo maji haijaanza kutoa maji. Alafu kitu kingine ni jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kuwa hilo swala la maji, kuna wale watu ambao wanatumia maji illegally. Sijui kama umenipata.
Ndio.
Yeah. Au watu kama hao waeke sheria, kwa sababu watu kama hao wakija wakitumia maji, labda ni mita, wanabadilisha mita, haisomi kwa wanatumia maji. Sasa wakitumia maji wao hawalipi hayo maji, ilhali wenzao wanalipia hayo maji.
Wanalipia, ndio.
Ama labda wapata kuna hiyo pipe inapitisha maji kwenda destination fulani, alafu mtu anakuja anagawia maji katikati kabla afike kwa wenzake.
Ndio.
Sasa sheria iwekwe, angalau watu kama hao wakipatwa wapate adhabu kubwa zaidi ambayo itawafanya wasifanye mambo kama hayo.
Na ili iweze kuwa funzo kwa wale wengine ambao wana tabia pia kutumia maji wanapokuta mabomba Yameharibika.
Yeah. Yeah.
Na bila shaka msikilizaji, unayo fursa sasa pia kuzungumza nasi. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi, unakuja kwenye simu na vile vile kwenye WhatsApp kwa 0113770266 au kwenye ujumbe mfupi kuja kwenye 0113719439. Sema nasi, umesikia makala hayo na umechukua lipi hapo ama unalo lipi la kuzungumza kutoka sehemu uliko wewe?
Nakumbuka hashtag yetu ni tuvune tudhibiti maji.
Tuvune dhibiti maji.
Naona Ann kutoka maeneo ya Makueni anasema anatutegea na anapata Africa Challenge kwa njia iliyo nzuri tena zaidi.
Na bila shaka basi, zikiwa ni saa 2:27, tuvute pumzi sasa tupate makala ya pili iliyoandaliwa na Linda Akoth na kikosi kizima cha Sifa FM Voi.
Leo tunazama kwenye mafuriko, kesho tunatapatapa kwa ukame. Yote haya yakitokea katika ardhi ile ile. Shida si ukosefu wa mvua pekee, bali ni utamaduni wetu wa kuacha baraka hizi zipotee na kugeuka kuwa laana. Jina langu ni Linda Akoth na leo tunauliza, je, kuna usalama wa maji katika mvua? Kwa nini tunasumbuliwa na mafuriko leo na kuugua kiu kesho? Karibu kwenye makala Gharika Leo, Kiu Kesho. Safari yetu inatupeleka katika mtaa wa Tanzania na kando ya mto Voi ambako mvua inaponyesha jamii huingia hofu. Katika mtaa huu wa Tanzania ulioko kaunti ndogo ya Voi, kaunti ya Taita Taveta nchini Kenya, mvua si baraka kwa kila mtu.
Mvua haiko Voi, mvua iko Taita, na inaponyesha Taita hatujui ni vidimbwi vinabomolewa ama ni nini kinabomoka. Huwa tunashtukia tu maji yamejaa, Voi River imejaa, ndio anaingilia pale. Akikata pale, watu wa pale ndio wanatupigia simu wakisema maji yamejaa, tokeni, tokeni, maji yamejaa, mpaka watu waje wajue kwamba maji yanashuka. Too late, inabidi sasa mjikaze, mtoke.
Seledi Ng'ang'a ambaye ameishi mtaa huu kwa zaidi ya miaka 30 anatueleza jinsi maji yanavyobomoa ndoto zao na makovu ya mafuriko kwa wakazi wa eneo hili.
Watu wengi wameathirika, vitu vingi vimebebwa na maji, vitanda, viti, meza, yani fanicha za nyumba, hata mbuzi, ng'ombe zimebebwa na maji. Kuna mzee mwingine alikuwa hapa bondeni, mamake Philip, ng'ombe yake ilibebwa na maji ikaenda kabisa. Kwa sababu gani? Yani hatukujua, yani huwezi kujua wakati na saa ile maji yanakuja. Anafunga ng'ombe, akija akikuta ng'ombe maji yamejaa, hawezi kuifungua ng'ombe, inabebwa na maji pamoja na kamba. Watu wameathirika kwa wakati mrefu sana.
Lakini si nyumba pekee zinazoumia. Uchumi wa mwananchi wa kawaida unadidimia kila tone la mvua linapozidi kipimo. Chris Mjomba, mkazi na mfanyabiashara, anasema mafuriko haya si tu tishio kwa maisha bali ni pigo kwa uchumi. Hapa maji si rasilimali, ni adui.
Maji yametutia hasara, sema ukweli. Leo hata ningekuingiza hapa ndani, alafu imagine nyumba umeifurnish vizuri, mwataka mketi muenjoy, siku mbili siku tatu kumekuwa na floods. Hiyo yote ikawa ni waste. Wale wote ambao walikuwa na nyumba za matope, kipindi hiki ataangukiwa, asaidiwe, ajenge nyumba ya miti. Kipindi kingine tena maji yakija inaanguka, ameanza tena afresh. Kuna watu wameshindwa kabisa kimaisha kuinuka baada ya kuwa floods zimefanya zimeangusha nyumba zao.
Hali ya wakazi wa mtaa huu wa Tanzania ni picha halisi ya maana ya kufa kwa kiu baharini. Wanakumbwa na mafuriko lakini hawana maji, kwani simulizi za changamoto ya maji hapa ni kama ibada ya kila siku.
Maji babangu, sema kwa ukweli, kama mimi familia yangu ni kubwa, kudanganyi mitungi 10 kwa siku, na mitungi 10 inataka shilingi 200, na mimi ni mzee, niko na watoto, yani watoto wanasoma na watoto wale wadogo wajukuu zangu ni watu karibu 10 ama 10 na tunataka tuoge, tunataka tufue, tunataka tule, tunataka tunywe. Kwa hivyo hata hiyo mitungi 10 huwa tumejikaza, ndio maana tunatumia mitungi 10, lakini tatizo liko.
Lakini ukweli unabaki kuwa maji yakimwagika hayazoleki. Badala ya kuyatega na kuyahifadhi, tunayatazama yakitiririka kuelekea baharini, tukisahau kuwa msimu wa kiangazi unakuja kwa kasi. Tukielekea kijiji cha Mrambenyi, simulizi inabadilika. Hapa akina mama wameelewa kuwa maji yakijaa hupwaa. Wanajua kuwa wingi wa sasa si dhamana ya kesho, hivyo wamejiandaa. Wameamua kuifunga pingu mvua na kuiweka ndani ya matanki.
Janet Mwaruma ni mwanachama wa kikundi cha kinamama kinachoshirikiana na taasisi ya kifedha KWFT kupata mikopo ya matanki.
Nilipoanza chama changu nilikuwa napata mkopo wa kupeleka watoto shuleni, ndio nikasema ai, hii place inatakikana nini? Inataka matanki. Ndio sasa nikaanza na tanki ya 2300, ndio sasa nikalipa nikamaliza, ndio sasa nikashika hili tena nikamaliza ya 3000 liters, angalau nisipate shida wakati mvua imenyesha, maji yote ni hifadhi iingie kwa tanki. Naweza nikatumia hata kwa miezi 6, ama ikija kwa mfereji naweza nikatumia hata kwa mwaka.
Waswahili wakasema mvunja nazi ni yule aliyelala chini ya mbunzi, yaani faida hupatikana tu na yule aliyejiandaa na vifaa. Janet anamiliki matanki matano yaliyojaa maji yaliyovunwa msimu wa mvua.
Sasa hizi nini nimeweka hapa kwa sababu ya kuhifadhi maji. Ingia hapa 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 ikijaa nabadilisha hapa, naweka hii mfereji ya green naipeleka pale. Sasa siwezi nikaachilia maji yangu iende. Hii pale ikijaa naweka ya green inajaa, alafu hii inajaa, inajaza kila kitu.
Janet anazungumzia maisha ya awali, mwendo mrefu wa kutafuta maji.
Wakati ule nilikuwa sina matanki, nilikuwa ninapata shida ya maji wakati wa kiangazi mpaka nitoke niende Shelemba. Ndio sasa nikaamua afadhali nichukue mradi wangu wa Kenya Women nianze kulipa mlipo wa polepole. Ukiomba tanki ya 3000 liters ni around 27,000, unarudisha kila mwezi 1500 kwa mwezi, unalipa kwa mwaka.
Mwenzake Anastasia Machaki ambaye ni mkulima na mfugaji anaeleza changamoto ya maji licha ya kuwa na msimu wa mvua.
Watu wengi hawana matangi kama haya, wengine wanatumia punda, wengine wanatumia miguu na wengine wanatumia fedha kununua hayo maji. Mtu kama mimi ambaye niko na mfugo, gharama yangu iko juu. Kwa mtu ambaye hana mfugo, kwa siku anaweza kutumia kama 200, na hiyo 200 ni mitungi mitano tu. Tena hivi analetewa na pikipiki. Mtu kama mimi, hiyo ya pikipiki haitanisaidia, ni lazima niitishe buza, na buza ambayo nitakayeitisha na 7,000.
Kwao tanki si kifaa tu cha plastiki, ni ukombozi kutoka kwa minyororo ya kiu na umaskini.
Mvua imenyesha ndio tunahifadhi haya maji, maana kukiwa na ukame hakuna mahali pa kupata maji. Sasa ndio tulitumia mbinu hii ya kujenga hii tangi, tuwe tukiwekea mfugo wetu maji hapa. Saa zingine tunapata mvua, saa zingine hatupati mvua. Hata sasa hii mvua inanyesha, lakini bado maji haitoshelezi, maana matangi kama haya hayajajaa, bado yako matupu.
Ingia tu, ingia. Ingia, ingia.
Tunafika nyumbani kwa Christina Mwamboga, mwenyekiti wa kikundi cha Kenya Women kijijini Mrambenyi. Mumewe anatuonyesha kwa fahari bwawa ndogo la maji, yani water pan, na matanki makubwa yaliyojaa pomoni.
Hii maji ya mvua
Sasa inaingia na hapa, ile ikijaa ikitoka ile level yanakuja safi, ile uchafu wote unabaki.
Huku akituelekeza kwa matanki yake ya maji, mwenyekiti huyu wa Kenya Women anasisitiza umuhimu wa tanki wakati wa kiangazi.
Ikifika mwezi wa 6 wa 7 kunakuwaga na jua kali, hakuna maji. Maji kama ni maji unaenda kupata mbali, ama ulete buza. Na kama una pesa buza naye ni 10,000. Lakini vile tuko na haya matangi yetu, hata kama ni kidogo, yanatusaidia kiasi.
Christina anaeleza jinsi wanawake kwenye kikundi hiki wamefaidika na mikopo ya kununua tanki.
Tunaandikishaga kwa chama, tunaketi kwa chama, tunasimama, unaomba, tunakuangalia, tunaona, tukikubali kuna kabarua tunakuandikia, alafu tanki inaletwa. Tanki ikishaletwa unapatiwa mwezi mmoja, mwezi ujao unaanza kulipa polepole. Inategemea, kuna wengine wanaweza kulipa kwa miezi 6, kuna mwingine anaweza kulipa hata kwa mwaka, mwingine anaweza lipa hata kwa miaka 2. Chama inatusaidia kwa sababu tunashika mikopo tukinunua matangi kwa ajili ya kuhifadhi maji, manake waume wengi hapa hawafanyi kazi. Hiyo chama kuna watu 20, na hao watu 20 ni kama kila mmoja ashachukua tangi kwa Kenya Women. Maana saa ingine hata tunafanyaga tusaidiane kulipa, mwingine achukue tusaidiane kulipa, na kila mmoja kwa hiyo chama hana shida ya maji, kila mmoja anavuna maji yake.
Anasisitiza haja ya elimu ya uvunaji wa maji ya mvua.
Uvunaji wa maji ni mzuri kama tungepata mtu akuja kutuelimisha zaidi jinsi ya kuvuna haya maji yetu, hata haya yanaenda huko ya makorongo, yanaweza kutusaidia hata kulima kwa mifugo, hata kufua yanaweza kutusaidia. Kwa hivyo kama tungepata mtu anaweza kuja atusaidie, akutuelimishe huo uvunaji wa maji, tungesikia vizuri. Manake nikivuna maji yangu alafu nilime kama ni mboga, mkopo hautanisumbua.
Kutoka Voi hadi Mrambenyi, funzo ni moja tu: maji ya mvua yasipotunzwa yanakuwa gharika.
Yakitunzwa yanakuwa utajiri. Mafuriko ya leo yanaweza kuwa maji ya kunywa ya kesho, ikiwa tu tutawekeza kwenye matanki na miundombinu ya kuhifadhi maji. Usiache baraka ipite na kuwa janga. Tuvune maji, tulinde maisha. Mimi ni Linda Akoth, Sifa FM, kaunti ya Taita Taveta, Kenya.
Imekuwa ni makala nzuri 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 kutoka Sifa FM Voi, makala ya Gharika Leo Kiu Kesho. Maji yakijaa hupoa, lakini akiba ya leo inasaidia kesho.
Kusaidia kesho.
Matamshi si yangu bali ni yake Linda Akoth Msaga. Asante sana kwa kazi kuntu. Wanasema matanki na vidimbwi vya maji, yani water pan, yanawasaidia sana wamama hao katika vikundi hivyo. Sijui Valerie, una pamoja na msikilizaji wetu, kauli zenu ni zipi kuhusiana na makala hayo? Tukisema hashtag yetu ni tuvune tudhibiti maji.
Tuvune tudhibiti maji. Kumbuka unaweza kuja kwenye ujumbe mfupi na vile vile kwenye simu au vile vile WhatsApp, alafu unazungumza na sisi. Umepata mawili matatu kutoka kwa makala hayo. Valerie.
Katika masuala hayo ya kuvuna maji, ni muhimu sana kuvuna maji kwa sababu ukiangalia katika sehemu nyingi Kenya, nchini Kenya, unapata kuwa ule msimu wa mvua mafuriko yanakuanga mengi sana.
Ndio.
Na hizo sehemu ambazo unapata hayo maji yamekuwa mengi, yamepasua mito yakapita, baada ya muda mfupi inarudi kuwa ni kiangazi pale, hakuna maji.
Ndio.
Kwa sababu hayo maji yanapopita watu wengi wanayaangalia, hawaoni umuhimu wake. Lakini kuna njia ambazo zinaweza saidia. Kwa mfano ambapo tumesikia hizo kuhifadhi maji kwa kutumia tanks.
Okay.
Hizo tanks zinasaidia sana kwa sababu hayo maji ya mvua imenyesha mkavuna maji hapo, yatasaidia kesho.
Ndio.
Alafu kwa hayo maji ambayo yanaleta mafuriko, labda yametoka kule mlimani ama yamepita kwa mitaro yetu, labda yakapasua mito, mtu anapojenga hizo water pans ambazo wamesema, mtu akitengeneza hizo water pans, hiyo running water, hayo maji ambayo yanateremka, anaweza ya divert akahifadhi hapo kwa hizo water pans ambazo anaweza tumia kesho.
Ndio.
Hayo maji atayatumia kesho. So katika hilo swala mimi naona ni muhimu sana watu wajifunze kuhifadhi maji, hata kwa mashule pia wanaweza nunua hizo tanks wakahifadhi hayo maji ya mvua, kwa sababu ni ya muhimu sana na ni affordable.
Ndio.
Yeah.
Valerie, kuna swala la kwamba watu wengi ambao hawana uwezo wanahitaji sana, kwa sababu unakuta wanaishi kwenye nyumba za mabati. Mvua inanyesha, maji yote yanatembea yakienda. Hawana uwezo, hawana matanki, hawana nini. Nafikiri unadhani ni suluhu inaweza kuwa ipi ili kuweza kusaidia watu kama hao, kwa sababu tukianza nyumba moja, mbili, tatu mpaka kufika nyumba 1000 tutakuwa tumepiga hatua.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yes.
So kwa poleni. Katika swala kama hilo, hiyo ya unapata economy venye iko juu, alafu watu si kila mtu ana uwezo wa kununua hizo tanks na hizo water pans, lakini kuna yale maji kidogo angalau unaweza hifadhi. Kuna zile mitungi zako kidogo unaweza hifadhi maji. Na pia kuna hiyo water pan, nafikiri si ni watu wanachimba, angalau hayo maji yakija wanahifadhi. Pia waweza tumia hiyo chance kuchimba labda tuseme kisima. Hayo maji yakija ina form of kama borehole, hayo maji yakija yanaingia hapo. Tuangalie at least hata kama yataenda, hayataenda mengi, yatabaki ambayo yatahifadhiwa vizuri. Pia hapo ndio tunaomba pia wahusika wale wanahusika, viongozi wetu pia waingilie kati, wasaidie sehemu kama hizo ambazo unapata kuwa wakati wa mvua maji ni mengi, lakini mvua ikikata hivi ukame ushaanza.
Ndio.
Hizo sehemu ziko very sensitive. Hapo ndo tunaomba waingilie kati, wawasaidie angalau hata kama ni kujenga hiyo water pan ama wakileta tank isaidie hata kama ni nyumba 2-3 kwa tank moja.
Ndio.
Tukianza kwa hiyo hatua kidogo, tukiendelea mbele, tukitarajia kuwa siku moja pale mbeleni kila mtu atapata yake, lakini kabla ya hapo angalau atafute tank ambayo inaweza hudumia nyumba kama 2 ama 3 kwa wakati mmoja.
Alright. Wacha tupokee simu kisha tusonge mbele. Hello, Africa Challenge.
Hello, hello Africa Challenge.
Yes. Yes, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Pascal Wajora.
Naam.
Nimesikiza kipindi kimenisisimua, na hasa kama hapa Kasigau, kijiji ya Jora ndio iko na shida Shida ya maji.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba Africa Challenge ikiwezekana
Mhm.
Mhm.
waje na wataalamu wa maji wazunguke hii area mahali ambapo kunaweza kupatikana sources, kwa sababu kuna rock catchment, unaweza kufanyia rock catchment,
Mhm. Mhm.
Mm.
yaani hata hii Kasigau nzima, kwa sababu ni miamba, unaweza kufanya rock catchment, alafu hizi nyanda za chini wanapelekewa maji, hata mifugo wanaweza kupatiwa maji huko chini.
Mhm.
Alafu tena ujue ajabu moja, maji yakiwa katika surface water yanavuta mvua.
Mhm.
Kwa hivyo unakuta kwamba yani hizi rock catchment zikijengwa, water zitafeed water pans huko chini, nyanda za chini.
Mhm.
Alafu sasa na wananchi nao pia wapate njia za maji ya hifadhi, kwa sababu storage ndio shida. Hata Kasigau nzima hapa storage ndio shida. Matangi hata kama Bungule wako na maji ndio, lakini storage hawana storage. Wakati wa ukavu, shida wa maji wa ukame, wanapata shida kwa sababu matangi hawajasambaza matangi mengi kujua hapo, alafu yasaidie wananchi huko chini. Kwa hivyo alafu sasa shida moja ambayo iko sasa, labda mradi wamepata ufadhili,
Mm.
Mhm.
alafu wanaambiwa wachague kamati, wanachagua kamati wafisadi.
Mhm.
Sasa hapo ndio unakuta mradi haukamiliki.
Mm.
Kama hapa Jora kuna rock catchment imetengenezwa, lakini designer alichora vingine, ule contractor naye amejenga vingine, hata hakuna maji ambayo yanashikwa na hiyo rock catchment.
Mhm.
Hiyo ilikuwa ni waste.
Mhm.
Kwa hivyo mambo mengine kama hayo pia ni wa Africa Challenge, Mungu awasaidie, awawezeshe, mfuatilizie hata wale ambao wanasaidia wananchi pia wafanye ile haki.
Mhm.
Asante, barikiweni sana.
All right. All right. Shukran sana.
Asante sana. Anaitwa Pascal kutoka kijiji cha Jora, kikiwa Kasigau pale, kaunti ndogo ya Voi huko Taita Taveta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amezungumzia kuhusu mambo ya pahali wako ni pahali kwa miamba, na ni kwamba hawana matanki.
Mhm. Mhm. Tuchukue simu kwanza Mwakore.
Yes.
Hello Africa Challenge.
Hello.
Yes.
Habari ya sai.
Nzuri sana, karibu.
Sasa naongea na Joel kutoka Elerai, Kajiado County.
Ndio.
Nilikuwa nimesikia hiyo venye mnaongelea.
Mm.
Nikifano kama nikihitaji tangi nitasa nijiunge na hiyo kikundi najihitaji.
Mhm.
Yes.
Asante.
Shukran.
Joel Matiko kutoka Kajiado County.
County.
Valerie, una lipi la kusema?
Okay, kuna jambo moja ambalo tulikuwa tumesahau kidogo.
Mhm.
Katika hizo sehemu zenye zinakumbwa na hizo changamoto, tuangalie kwanza, kuna ile miti.
Ndio.
Miti inasaidia sana kwa upande wa maji.
Mhm.
Utapata sehemu kama hizo labda kuna zile water table yake iko chini sana kwa sababu land iko bare.
Oh, yes.
Lakini wakichukua hatua ya kujaribu kupanda miti kwa kiwango fulani, hiyo water table itapanda.
Mm. Mm.
Hata wakichimba visima hizo za maji, angalau watapata maji, hayatakuwa mbali sana, kwa sababu wakati wamepanda miti kwa wingi inasaidia hata hizo sehemu za maji, kwa mfano mito, hizo sehemu wakizihifadhi vizuri kwa kupanda miti zaidi, hata maji kukauka itakuwa ngumu sana.
Ndio. Mhm. Mm.
Sasa pia nawahimiza pia wapande miti kwa wingi ili tujaribu ile water table yetu ya maji ipande.
Mhm.
Lakini Valerie, unapata mtu anakuambia, anakueleza kwamba miti serikali, mimi sina miti, serikali ikuje itupandie miti, serikali ije ifanye.
Sina maji. Mm.
Je, ni jukumu la serikali ama ni jukumu la mtu binafsi?
Mm. Binafsi.
Ukiangalia hiyo shida ya maji inamkumba nani?
Mhm.
Si ni mtu binafsi?
Mhm.
Mhm.
Ndio tunahitaji serikali, lakini ukiangalia hiyo shida inatupata sisi wenyewe. Na wakati inatupata tukilalamika haileti msaada wa haraka.
Mhm.
Wote.
Lakini ile ukichukua hatua kuwa waone kuwa unataka kupanda hiyo miti, umejua muhimu wa miti, hata serikali labda yaweza kuunga mkono, kwa sababu yaweza kusaidia, kwa sababu una ule moyo.
Mm. Mhm.
Lakini kama hauna huo moyo wa kupanda hiyo miti, haujachukulia ile hatua ya kupanda hiyo miti, wakija wapande, si hata uweza iacha ikakauka ama
Mm. Ndio.
Mhm.
kuitunza itakuwa shida.
Ndio.
Mhm.
Lakini ule mti umepanda wewe mwenyewe binafsi, kukuza huo mti mpaka ukue itakuwa rahisi, kwa sababu ni wewe umepanda, ni bidii yako hili.
Mhm. Mm.
Mhm.
Hauwezi taka iende ifilie patupu.
Ifilie patupu.
Ni kweli.
Mhm. Niko na swali moja kabla tusikize makala mengine ambayo ni ya mwisho, tutakuwa tuna wrap up kipindi. Una mifano gani halisi labda kutoka mataifa jirani ya Africa, labda Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Burundi, Congo, ambao labda wameweza kuhifadhi maji na wakapata ni suluhu muhimu kwa maisha yao ya kila siku?
Okay, kuna mfano Utaniruhusu niseme kidogo venye nilifika pale.
Mhm.
Nina mfano wa Uganda.
Ndio.
Tunafanya na Africell ambayo ilichagua Women Champion kwa conservation ya agroforestry na biodiversity, ya agroforestry and biodiversity conservation kwa ujumla.
Ndio.
Sasa tuko na East African Women Champion. Sasa hilo shirika lilitusaidia kwenda kule nje kuona nchi zetu jirani zafanya nini kwa masuala ya conservation, ambayo ni yote jumla mazingira, maji zote. So tulipoenda Uganda tuliona kuwa wako mbele yetu kiasi kwa uhifadhi wa maji.
Ndio.
Kwa sababu pale Uganda tulipowaulizia, tulipoangalia wao maji yao, kuna sehemu ambayo tulienda ilikuwa mlima wa juu sana. Hapo awali kabla waelimishwe masuala ya kuhifadhi maji, mtu alikuwa anatoka mlimani kule juu ashuke mpaka chini, na ilikuwa ni distance refu, ashuke mpaka chini ateke maji alafu Apande mlima.
apande mlima.
Na hayo maji labda ni ya mimea shambani, ya kutumia kwa nyumba, chakula, kukunywa, yote. Lakini tukaangalia sasa hivi hiyo shida ya maji kwao imepungua kwa sababu walifunzwa uhifadhi. Kuna jambo moja ambalo niligundua kutoka pale, kuna water conservation ambayo wanaita fanya chinis and fanya juus. Hizo ni zinasaidia kwa upande wa mimea kwa shamba, kuhifadhi maji kwa shamba, kwa sababu wakijenga hizo fanya chini and fanya juus, mvua inaponyesha hayo maji yakibaki pale, infiltration yake kwenda kwa ground inakuwa maji yake inahifadhi, inaenda at a good rate yenye unapata huo udongo una maji ya kutosha.
Hizo fanya juu na fanya chini ni nini?
Hizo fanya juu na fanya chini ni kuchimba zile trenches za maji.
Okay.
Ni trenches za maji ambazo wanazichimba mvua ikija, alafu pia inasaidia kuprevent hiyo soil erosion, hiyo mmomonyoko wa udongo. Yasaidia. Sasa hizo trenches wakichimba, mvua inapokuja yale maji yanahifadhiwa kwa hizo trenches ambayo inasaidia sasa kwa shamba. Alafu kwa matumizi ya nyumba kuna hizo tanks pia, wao wanatumia tanks sana kwa sababu kuna shirika ambalo walikuwa nalo pale lilisaidia, limeshirikiana na serikali ya pale.
Ndio.
Limesaidia at least wako na hizo tanks, wamepewa tanks ambazo zinahifadhi maji. Sasa hapa saizi ukiangalia Uganda, hilo swala la kutatizana kwa maji sana halipo. Alafu pia ile limited use ya maji, ile kukaziwa maji sana umepungua kwa sababu sahii watu wanapata maji. Alafu unajua pale wana wetlands mingi.
Okay.
Pia wamefunzwa kuhifadhi hayo maji ya wetlands ili wayatumie.
Asante sana Valerie. Masuala mazuri mazuri, mambo mazuri wanayofanya kule Uganda. Lakini sasa eneo la Monduli kule Arusha, taifa jirani la Tanzania, uvunaji wa maji umedhibiti usalama wa maji. Tupate mahojiano yaliyofanywa na mwenzangu Lina Mwamaji na Mbayani Tai. Na Mbayani Tai. Tupate mahojiano hayo na ambaye ni mkurugenzi wa taasisi inayofahamika kama Vijana Assembly kutoka kule mjini Arusha.
Anze kunielezea majina yako kamili, tutufahamishe wewe ni nani, alafu tuendelee na mazungumzo yetu siku ya leo.
Asante sana. Mimi naitwa Mbayani Tayai, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Vijana Assembly. Lakini pia ni mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa shirika lingine linaitwa Majiwell iliyoko US, iliyoko Marekani. Na kazi tunazofanya hapa Tanzania ni kusaidia watu katika upatikanaji wa maji na masuala ya climate resilience, ustahimilivu wa tabia ya nchi. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndio majina yangu.
Asante sana Tayai. Mbayani Tayai.
Ndio.
Shukran sana kwa Yes.
Mbayani Tayai, exactly.
Shukran sana kwa kutenga muda kuungana nasi siku ya leo. Labda tukianza na swali la kwanza, tutatatua vipi swala la maji haswa kipindi ambacho tunashuhudia mvua nyingi wakati mmoja alafu kesho tunalia kiu?
Nafikiri ni wakati mwafaka, nyakati za mvua, ambayo tunapaswa kutumia hiyo fursa kutatua tatizo la maji ambalo linajitokeza nyakati za kiangazi. Kuna njia nyingi ambazo tunapaswa kutumia.
Ambayo njia ya kwanza ni kutafuta miundombinu, kujenga miundombinu ya kuhifadhi na kwa kuyakinga hayo maji ya mvua. Na kuna njia nyingi, kuna njia za mabwawa, kutengeneza mabwawa, lakini vile vile kuna njia labda nyingine za kutengeneza visima vingi, lakini kuna njia rahisi ambayo sisi shirika letu tunafanya ya kutumia matenki ya kiasi kidogo na kuweza kuwasaidia watu katika kuvuna maji ya mvua. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo nafikiri ingeweza kutumika. Na hii njia ambayo sisi tunatumia ni cheap, I mean, ni bei rahisi, lakini vile vile ni scalable, ni rahisi kupanua, ni rahisi kufanyika kwa watu wengine, kwa jamii nyingine popote pale walipo.
Shukran sana. Na unapozungumzia matanki, unamaanisha matanki ya plastiki au matanki ya kujenga?
Yako mengi ni, lakini yote kwa pamoja. Lakini mimi au sisi tunachofanya ni matanki ya plastiki. Matanki ya plastiki kwa sababu ni kwanza ni bei rahisi, lakini lingine ni kwamba ni rahisi kwa sababu jamii nyingi za Kiafrika ni watu ambao wanajenga nyumba ambayo si permanent. Those are not permanent houses. Nyumba ambazo ni leo hii wanakaa hapa, lakini kesho kutwa miaka kadhaa wanaweza wakajenga wakabomoa hiyo nyumba wakajenga sehemu nyingine ku reallocate hizo nyumba. Kwa sasa ukiwa umejenga yale ya matofali, ina maana kwamba nyumba ile inabidi ibaki pale pale, lakini kwenye hizi nyumba hizi za ambayo ni nyumba za kawaida kwa kaya maskini au kwa kaya zinazoishi vijijini, sasa matenki kama haya ya plastiki ndio inakuwa rahisi zaidi. Kwa sisi tunalenga tenki hizi rahisi ambazo ni tenki za lita 5,000 na tenki za lita 10,000.
Shukran. Tunavyo vyanzo vya maji ambavyo bado vimesalia sehemu mbalimbali barani Afrika. Je, mataifa ya bara Afrika yameweka mikakati thabiti kuweza kutatua swala hili la maji, la uhaba wa maji?
Kusema ukweli, ninaona kama bara la Afrika bado halijawekeza ipasavyo katika kutatua tatizo la maji, hasa maeneo ya vijijini. Lakini hata vile vile hata maeneo ya mijini. Mwaka jana nafikiri kama si mwaka jana, mwaka huu mwanzoni au mwaka jana mwishoni mwezi kama wa 12, katika jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania kumetokea tukio kubwa la ukosefu wa maji. Sasa watu wanakosa maji, lakini sasa hivi nyakati za mvua, mvua zinanyesha na mafuriko yanatokea. Yaani ni kwamba tunapata maji mpaka maji yanazidi. Lakini kwa nini tunashindwa kuweka miundombinu thabiti ya kuhakikisha kabisa kwamba mvua inaponyesha tunakinga hayo maji, tunayahifadhi, ambayo hakuna mvua au nyakati za kiangazi yale maji yanatumika? Inakuonyesha kwamba bado hatujawekeza, jamii nyingi za Kiafrika, serikali zetu za Kiafrika bado haijawekeza ipasavyo katika kutatua tatizo hili la maji. Na tatizo hili linatatulika. Linatatulika na si gharama sana. Umeona? Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka wa jamii za Kiafrika, serikali, wadau wa maendeleo, wataalam na watu kadha wa kadha kuweza kuwekeza katika mbinu thabiti ya kuweza kutatua na kuleta sustainable solution katika tatizo kubwa la maji linalokabili jamii zetu.
Na labda unafikiri suala la uvunaji wa maji limepewa kipaumbele na viongozi barani Afrika, haswa kuhakikisha kwamba mwananchi yule wa chini kabisa hataabiki na suala la maji?
Nafikiri bado pia haijawekewa kipaumbele sana, kwa sababu maji yanaisha kila mara, watu wanatumia maji, lakini tunatumia maji yale ambayo yamekuwa drilled. Bado hatujatumia yale maji ya kuvuna ya mvua. Kuna mataifa mengi ambayo yameweza kuweka miundombinu bora kama Singapore katika kuvuna maji, kuhakikisha kwamba maji ya mvua inavyonyesha ya maji yanavunwa na mwisho wa siku yanatumika kwa ajili ya vile vitu muhimu sana kwa ajili ya matumizi ya binadamu kama kuosha vyombo, kufua nguo, umwagiliaji, kuboresha bustani zetu na kadhalika. Lakini huku kwetu sidhani kama tumeweka vizuri.
Sidhani kama tumewekeza ipasavyo. Sidhani kama tumewawezesha wananchi katika kuvuna maji ya mvua. Nafikiri wangeweza, kama tungeweza kunani, nafikiri tungeweza kuboresha sera zetu, tungeboresha policies katika namna ambayo inamfanya kila mtu, kwa mfano unapojenga nyumba yako, kwa mfano wewe Lina umejenga nyumba, lakini nyumbani kwako pale ulipojenga, je, umeweka miundombinu ya kuvuna maji ya mvua? Umeona? Sasa tungeweza kuweka sera kwamba mtu unapojenga nyumba yako, hali kadhalika kwa sababu umejenga choo, nyumba haiwezekani bila choo. Na vile vile tungeweka pia kwamba ili kuweza kukamilisha hiyo nyumba yako, jenga nyumba yako na miundombinu vile vile ya kuvuna maji ya mvua. Kwa unapojenga nyumba yako, unajenga pamoja na miundombinu ya kuvunia maji ya mvua. Unapovuna maji inakusaidia katika matumizi yale ya ambayo si ya lazima. Lakini hata hayo maji ya kuyatreat yanafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, yanafaa kwa ajili ya kunywa, yanafaa kwa ajili ya kupikia, kufulia na mambo mengi. Na tunapofanya hivyo tunapunguza gharama na utegemezi mkubwa na kupunguza bill za maji zisizo na lazima. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka wa serikali zetu kuweza kuwekeza katika hayo.
Okay. Umezungumzia swala la sera. Unafikiri sera ambazo ziko nchi kama vile Kenya, Uganda na Tanzania zinaweza kusaidia katika uvunaji wa maji, ama wameweka sera thabiti kuweza kuhakikisha kwamba maji yanavunwa kwa wingi?
Nafikiri siku zote tunatunga sera, lakini uwepo wa sera ni jambo moja na utekelezaji wa sera ni jambo lingine. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwenye baadhi ya sera, nafikiri sera zipo, ila pengine usimamizi na utekelezaji husika wa hizo sera nadhani bado haijafanyika. Na nafikiri kwa mfano kwa hapa Tanzania kuna sera ya uvunaji wa maji ya mvua, lakini haitekelezwi kama inavyotakiwa. Haikuwepo miaka ya nyuma, lakini nafikiri kwa hivi karibuni nafikiri sera ya uvunaji wa maji ya mvua imekuwepo. Sijajua kwa huko kwenu Kenya na Uganda, lakini nadhani ni wakati mwafaka kutokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi na katika kuwezesha jamii katika ustahimilivu wa tabia ya nchi. Nafikiri ni wakati mwafaka wa serikali zetu za Afrika Mashariki au wa Afrika kwa ujumla kuweza kutekeleza sera za uvunaji wa maji ya mvua, kwa sababu ni endelevu, lakini vile vile ni kitu kizuri katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Shukran sana kwa swali hilo. Labda nikiuliza swali lingine, ni njia gani rahisi zaidi kwa mtu wa chini pale kijijini, tunasema household level, ambayo anaweza kutumia kuvuna maji na kuanzia, yani katika uvunaji wa maji? Njia gani rahisi kabisa?
Nafikiri njia rahisi ya kwanza, ukiwa kwa mfano umejenga nyumba yako, kwa sababu kama nyumba, asilimia kubwa sasa hivi ya nyumba nyingi ni nyumba, sio nyumba za nyasi, ni nyumba za bati. Kwa hiyo unapokuwa na nyumba yako ya bati, kuwa na tenki lile la lita 5,000 au hata lita 3,000. Umeona, unapokuwa na lita 3,000 inakusaidia au inasaidia familia yako kupata maji safi na salama kwa ajili ya kunywa. Umeona? Lakini kuna wale wengine ambao wanasema kwamba pengine hawana nyumba za bati. Lakini jamii zetu tunayo ardhi. Hakuna mtu ambaye anakosa ardhi. Sasa kama familia yangu labda au mimi mwenyewe nikaamua kuwekeza kwa mfano kwenye shamba langu, nikachimba, nikajenga bwawa. Bwawa napomaanisha bwawa sio kile kikubwa ambayo unatakiwa utumie machineries kama katapila au trekta. Unaweza ukatumia nguvu yako mwenyewe na familia yako ukatengeneza bwawa. Kwa hiyo mvua itakaponyesha, maji yanakuja, unayakinga yale maji kwenye runoff, kwenye surface na kuweza kuyahifadhi. Na kama kwa mfano labda umeboresha zaidi, ina maana kwamba unaweza ukaweka liner lile hema chini, ili mwisho wa siku yale maji yasipenetrate kwenda chini. Lakini unaweza ukaimprove zaidi ukafikiria labda kwamba, kwa sababu moja ya changamoto wakati ukiwa na bwawa ni kwamba evaporation nyakati za kiangazi. Kwa hiyo kuna namna pia nyingine ambayo kuna teknolojia nyingine ambayo unaweza kutumia katika kukava yale maji ili mwisho wa siku mvua nyakati za kiangazi, wakati wa jua kali, isi evaporate. Umeona, isiishe kama mvuke. Nafikiri hizo njia nadhani ni mtu, I mean, mtu yoyote yule, haijalishi kwamba ana kipato, kwa sababu hata kama huna kipato lakini una nguvu. Umeona, kama una nguvu unaweza ukatumia nguvu zako kuweza kuvuna hayo maji. Na unajua hatutumii maji mengi sana. Umeona, hatuyatumii, yani we don't need a lot of water. Tunahitaji maji madogo sana katika kusustain maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo nina uhakika kwamba mtu yoyote ana uwezo wa kuvuna maji ambayo inaweza ikamsaidia wewe na familia yake katika mahitaji yao ya kila siku.
Asante sana kwa hilo. Mbayani, nikuulize labda yapo ama kuna hadithi halisi ambazo zimefanyika mahali ambapo watu wameweza kuvuna maji ya mvua na akaweza kuwasaidia katika majumbani na katika mashambani ama ukulima kwa jumla. Zipo story halisi ama hadithi halisi za successful story?
Yes, zipo.
Labda mataifa ya Afrika.
Zipo, lakini nafikiri zipo nyingi. Zipo nyingi. Nikijaribu kufikiria kwa huko Kenya kwa mfano, nakumbuka mwaka 2014 niliwahi kuja Machakos, Machakos Kenya, kujifunza vile ambavyo wanavuna maji ya mvua kwa kupitia mabwawa, lakini wanaweka sand, wanaweka mchanga.
Ndio.
Umeona, na hiyo mchanga inasaidia kutunza maji. Umeona? Sasa hiyo ni moja ya success story. Lakini ukijaribu pia kuangalia kwa baadhi ya watu wanaofanya irrigation, umeona, nafikiri hata huko huko Kenya, huko huko kwenu Kenya, serikali nafikiri imeweza, serikali ya Kenya imeweza kuvuna maji ya mvua, na baada ya kuvuna maji ya mvua kwenye mabwawa wanatumia kwenye irrigation, wanatumia kama irrigation katika kilimo cha umwagiliaji. Na hiyo ni mifano hai kuonyesha kwamba kweli maji ya mvua inaweza ikasaidia. Kwa hiyo kuna mifano mingi, lakini hata sisi kwetu sisi kwa mfano kwa hapa Tanzania, mwaka jana kuja mwaka huu wa 2026 mwanzoni kabisa kulikuwa kuna ukame mkubwa sana ambao imepita kwenye vijiji vya Umasaini, na watu wengi wamepoteza mifugo, watu wengi wamegeuzwa kwa kuwa maskini. Lakini watu ambao wamekuwa na ahueni mkubwa, watu ambao hawajapoteza mifugo yao, lakini pia watu ambao wamekuwa na faida ni wale watu ambao tulikuwa tumewawezesha kwenye mradi wetu kuvuna maji ya mvua.
Ndio.
Ukikutana na mtu ambaye alikuwa na tengi kama tatu, hawakuweza kuishiwa maji. Walikuwa pia na sehemu ambayo wanaweza wakaagiza maji wakamiminia pale, alafu wakatumia kama kulishia mifugo yao na matumizi yao ya kila siku. Kwa hiyo kuna success stories ambazo zipo, na ninaamini kwamba ina maana kwamba watu wangeendelea wengi zaidi wakifanya hivyo, ina maana kwamba kusingekuwa na uhitaji na ulazima wa kutumia wakwenda kufuata jirani kuomba maji.
Ndio.
Mimi nikiwa na maji yangu, wewe ukawa na maji yangu, yule naye akawa na maji yake ambayo ameyavuna, mwisho wa siku ni kwamba tunapunguza utegemezi wa kwenda kutafuta maji kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo tunajitosheleza. Tukishajitosheleza na yule akajitosheleza na wewe ukajitosheleza, na maana kwamba tunamaliza hilo tatizo la maji.
Labda unaweza kuzungumzia vipi labda hadithi halisi kuhusu eneo la Monduli? Nafahamu huko ndiko unakotokea mjini Arusha. Na najua umeweza kusaidia jamii nyingi kuweza kuvuna maji.
Yeah.
Labda umesaidia kama homesteads ngapi, manyumba ngapi, na mipango yenu kwa upana ni ipi?
Asante sana. Monduli ni moja ya maeneo katika ukanda wa kaskazini mwa Tanzania ambayo inakumbwa sana na ukame. Lakini licha ya hivyo ni kwamba ukijaribu kufanya drilling, kujenga borehole, ni ngumu sana kupata maji ardhini. Unaweza ukaishia kupoteza rasilimali fedha nyingi sana. Sasa sisi tulichogundua ni kwamba pamoja na ukame ambao unapitia, hakuna mwaka ambao hakuna mvua. Kwa hiyo kuna nyakati ambayo kuna kiangazi, lakini baada ya kiangazi kuna nyakati ambayo kuna mvua.
Ndio.
Kwa sisi tulichoamua kufanya ni kwamba tunashirikiana na jamii, tunashirikiana na watu wa maboma, tunasema boma, nyumba ni boma, kuwawezesha, kuwapatia miundombinu au zana za kuvunia maji ya mvua, ambao tunapatia tenki, tunapatia rain gutters, Tunapatia down pipe, tunapatia cork na tunapatia usafirishaji kusafirisha hizo miundombinu, hizo zana za kuvunia maji ya mvua kutoka mijini kupeleka mpaka kule vijijini. Mpaka leo hii tumekwisha wasaidia zaidi ya boma. Naposema boma ni nyumba, tumeshasaidia nyumba zaidi ya 500 mpaka leo hii. Na tunapofanya ni kwamba baada ya kupelekea hizo miundombinu, tenki ya lita 5,000 ndio chombo kikuu cha kutumia kukingia hayo maji ya mvua. Lakini baada ya hapo mara nyingi tunahesabu kwamba kwa hiyo tenki moja inawanufaisha watu 20. Kwa ukisema 20 mara 500, hao ni watu 10,000. Kwa mpaka sasa hivi tumekwisha wasaidia watu zaidi ya 10,000 kuweza kupata maji ya mvua, kuweza kupata uhakika wa maji. Na maji haya yanatokana na nini? Yanatokana na mvua. Na katika kufanya hivyo tumegundua kabisa kwamba inabadilisha kila kitu. Inawasaidia kina mama katika kujikita zaidi katika masuala ya kiuchumi, kufanya biashara mbalimbali ambayo inawajengea wao kuondokana na umaskini. Lakini vile vile inawafanya wasichana kwenda kuhudhuria masomo, inaongeza ari pamoja na mafanikio makubwa katika taaluma, katika masomo yao. Lakini pia inasaidia kuondoa magonjwa yale, kwa mfano magonjwa ya matumbo kutokana na unywaji wa maji machafu, maji yale ambayo ni ya mabwawa. Sasa hivi ni kwamba kutokana na upatikanaji wa maji, kuna maji safi na salama ambao wanakinga pale pale majumbani mwao, inawafanya kuwa na maisha mazuri sana. Kwa hiyo hiyo inatufanya, na si gharama. Umeona, imagine hiyo mradi huo inagharimu shilingi 1,550,000 mpaka 1,600,000 ya Tanzania. Sawa na dola kama 500, like $500. Inatosha kuwezesha huo mradi.
Naam, shukran sana Mbayani Tayai kwa muda wako.
Yeah.
Nimefurahi sana kufanya mazungumzo na wewe katika Africa Challenge.
Asante sana.
Thank you so much for making time.
Ndio. Shukuru sana Lina.
Jamani, kama imeweza kusaidia eneo la Monduli, jamii ya Arusha huko nchini Tanzania, inaweza kukusaidia wewe wa Lamu, inaweza kusaidia wewe wa Mandera, wewe wa Garissa, wewe jamani wa Kakuma, wewe wa Malawi, wewe wa Kongo.
Hata Malawi, hata Kongo, hata Rwanda, kila pahali ndipo tunapozungumzia kwanza sehemu kame kabisa.
Jamani, kila pahali.
Ndipo.
Makala mazuri umefanya mwenzangu Lena Mwamachi ukiwa na Mbayani Tayai kutoka kule Arusha.
Shukrani.
Sasa tunataka tusikize kutoka kwa Valerie. Atuambie, atueleze jamani, amepata nini kutokana na makala haya na anatuelezaje kulingana na makala haya. Kwako Valerie.
Ulizungumzia swala la uvunaji wa maji, bila shaka unaweza kurelate vipi ama kuunganisha vipi ambao umesikia kutoka Monduli Arusha na yale ambayo umetuambia uliona kule kutoka Rwanda na swala zima la uvunaji wa maji.
Okay, ukiangalia ile ukicompare pale Tanzania Arusha venye wamesema na yale ambayo tuliona Uganda, zinaendana vizuri kwa sababu uhifadhi wa maji wao karibu zinakaribiana. Kwa sababu wao pia wamesema wanahifadhi maji kwa tanki na pia kuchimba hizo water pans. Yeah, pia wao wanafanya. Sasa ukiangalia, alafu hiyo changamoto ya maji ni kama iko kote, haiko huku peke yake. Sasa hizo hatua ambazo wenzetu wanazifanya kutatua ili suluhu, pia sisi tunaweza zifanya, zaweza fanya kwetu pia, kwa sababu tuki practice chenye wenzetu wanafanya pia sisi itatusaidia.
Ndio.
Yeah.
Maana anazungumzia kiasi cha hela dola za Marekani 500 ambayo ukiconvert into Kenyan money inakuwa around 65,000 Kenya shillings. Labda unaona gharama yake ni kitu ambacho mtu wa chini anaweza mudu ama anaweza kujimudu kufanya shughuli hiyo, kununua tanga na kuweka vitu zote zinastahili ili kuweza kuendelea na kuchimba ama kuhifadhi maji.
Kwa naomba urudie kidogo.
Ameelezea kwamba ni shughuli, yani hii shughuli ya kuvuna maji kutumia matenki si shughuli inachukua pesa nyingi. Ni kiasi cha kima cha shilingi 65,000 pesa ya Kenya.
65,000.
65,000, that is 5,000 US dollars. Yes.
Kwa Kenya, Kwa Kenya katika hiyo ukiangalia economy ama wale watu wa kiwango cha chini kidogo katika fedha na hiyo domestic use yao, ukiangalia watu kama hao wanaweza tumia hizo mbinu, wanaweza tumia savings ili kufika hapo kwa hilo tank, ama pia kujiunga kwa mashirika haya, hizi NGOs ambazo zina support funding ya hizo, wanafanya na hizo projects.
Mhm. Ndio. Mhm. Yes.
Pia kuna mashirika ya conservation pia, wakijiunga wa participate kwa community kufanya mambo kama hayo mawili matatu, bila shaka wanaweza pata usaidizi, kwa sababu kama kuna wenzetu ambao hawana income nzuri lakini wamejiunga kwa chama.
Mhm.
Kuna ile chama inakufunza kuhifadhi. Ni the same as uende uanze kuwekeza pesa, labda una save kwa nyumba.
Mhm.
Sasa ile kusave yako kwa nyumba na kuwekewa pale kwa chama ni tofauti, kwa sababu ile ya chama ina kucontrol, hauwezi tumia hiyo hela.
Ndiyo.
Lakini pia kama kuna mtu ambaye anaweza jua kuwekeza pesa vizuri kwake kwa nyumba mpaka ikatosha akanunua tanki, hilo ni wazo nzuri, na I think that's the best idea. Ukisave hizo pesa alafu ununue tank ama utengeneze water pan ambayo it's the cheapest, kununua tu hiyo liner uweke kuzuia hao maji yasipenetrate.
Mhm. Mhm.
Na wewe Valerie, kama mwanaharakati wa mazingira, jamani, labda kuwaomba ama kuwarai, unawarai vipi wanaosikiliza mahali kokote waliko, ikiwa wako Nairobi, ikiwa ako kule maeneo ya Garissa, ikiwa ako huko Taita Taveta, ikiwa ako hata kule Arusha Tanzania, unawarai vipi wewe kama mwanaharakati wa mazingira?
Kokote kule.
Mimi langu ni kusema kuwa ningependa sana watu wajifunze upanzi wa miti kwanza, kwa sababu bila miti hakuna maji, si ni kweli?
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Sasa wakijifunza ile conservation ambayo wanapanda miti mazingira, hata kwa chemichemi za maji pia miti ipandwe pale, ikave hiyo chemichemi ya maji isikue bea, kwa sababu ikiwa bea pia hayo maji kukauka ni haraka sana.
Ndiyo.
Sasa mimi ningewahimiza wanaotusikiliza kuwa wajifunze hiyo conservation, wapande miti vizuri kwa sehemu za maji na pia manyumbani, ambayo itasaidia kwa kuleta mvua, pia water table kupanda ili tupate hayo maji kwa urahisi sana.
Mhm. Mhm. Shukran sana. Usisahau msikilizaji kwamba hashtag yetu ni tuvune tudhibiti maji, na unaweza kuendeleza mazungumzo hayo ukijiunga nasi kwenye majukwaa yetu ya kijamii.
Maji.
Kuna X, Instagram, Facebook na vile vile LinkedIn pamoja na YouTube. Bila shaka tuzungumze zaidi katika mitandao hiyo ya kijamii.
Na bila shaka juma lijalo ambayo itakuwa ni Immunization Week.
Naam, naam.
Itakuwa jamani tunazungumzia swala la afya, tukizamia swala nyeti la chanjo za watoto wadogo. Kama nilivyokufahamisha, itakuwa ni wiki ya chanjo ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka mwezi Aprili ulimwenguni kote.
Bila shaka Mwakori, na kauli mbiu bila shaka ya mwaka huu ikiwa for every generation vaccines work, yaani kwa Kiswahili inamaanisha kwa kila kizazi chanjo ni sahihi.
Asante kwa kusikiliza kipindi cha Africa Challenge. Hapa tunaelimishana, tunajuzana na tunaimarisha mustakabali wa Afrika ya leo. Mimi naitwa Emmanuel Mwakori. Tunasema hashtag tuvune tudhibiti maji.
Tuvune tudhibiti maji. Oh yes, tuvune tudhibiti maji ndiyo kauli mbiu kabisa pale. Kwa niaba ya mtayarishi mkuu wa Africa Challenge Pamela Omodo, mimi naitwa Lina Mwamachi. Hadi juma lijalo.
Bye bye.
Bye bye.
Changamoto za Afrika, shida nyingi duniani, lakini kwetu Afrika.